Na mtazamaji, mikakati ya kusajili chama cha kisiasa cha Gen Z imegonga mwamba baada ya msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu kusema kuwa majina yaliyopendekezwa yanawabagua Wakenya wengine.
Sasa mwasisi wa usajili huu Simon Maina, ambaye alianzisha mchakato huo, anasema atakata rufaa ya uamuzi wa msajili wa vyama vya kisiasa, akishikilia kwamba majina aliyoyapendekeza hayana wasiwasi wowote.
Na kijana huyo ambaye pia alikuwa miongoni mwa vijana walioandamana kupinga serikali anasema Gen Z wanafaa kuwa na mfumo wenye mwelekeo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
If you look at all those political class, they have never achieved anything without having belonging to a certain structure. They belong to somewhere. If it is a movement, say for instance, even Azimio's, the Kenya Kwanza, they came together and they reasoned together. Yeah, they sit down and then they say, this is the way. This is because you cannot say that the chairman of say political Kenya Kwanza is talking, has his own demand. Okay, then the secretary general has his own demand.
The name Gen Z was not inclusive. Legally is not inclusive because Gen Z, the way we know it, is a generation. We have many other generations in Kenya. We have people who are not very old. We have older people. We have different demographics within the country which need to be included within a political party. So when you name it Gen Z, then you mean that it's exclusively for the young people, that generation. That's where we have a problem with the name.